Tunakwenda moja kwa moja mpaka Eldoret. Kule kuna mashindano yale ya marathon na tunavyoambiwa kwamba Victor Rotich aliyetoa ubabe wa mashindano ya Eldoret City Marathon aliwahi kuchukua huko nyuma. Anazungumzia mbio hizo zinazoandaliwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Nakumbuka hapo kesho kutakuwa kuna hafla ya kuwatuza na pia kwa ajili ya maandalizi ya Eldoret City Marathon. Tumsikize Victor anazungumziaje mashindano hayo.
Mimi ndio the winner for Eldoret City Marathon. Yeah. So ningeshukuru kaunti ya Eldoret City Marathon kwa kutusaidia kukimbia hii race yenye imetusaidia sana, na si mimi peke yangu yenye tunashukuru hii Eldoret City Marathon, wanariadha tuko wengi, so at least kaunti ya Eldoret waliona jinsi ya kusaidia wanariadha kwa sababu kuna ugonjwa yenye inaitwa COVID ilikuja, so at least ilitusaidia kwa umbali sana. Tangu hiyo siku yenye nilikimbia Eldoret City Marathon ikanipea motisha, ikanifanya niende nikatrain mzuri, so preparation yangu after Eldoret City Marathon ilikuwa sawa. Kukimbia Eldoret City Marathon nikangojea awards, so saa yenye nilikuwa nangojea ni saa yenye najiprepare, so nashukuru Mungu imenipea tena nikaenda win hiyo race kwa Italy Vandover, and then bado naomba anisaidie mpaka nikimbie Abu Dhabi Marathon.
Haya, sawa sawa. Na kutoka hapo tunavuka moja kwa moja katika anga za kimataifa ambapo kule ndio kulikuwa kuna kitali wa nadhali usiku wa jana, klabu bingwa barani Ulaya maarufu kama Champions League. Gerard Pique hapo jana ndio aliwapatia